Kitabu hiki katika sura ya 11 tangu inaanza alikuwa anaeleza habari fulani, na habari hizi zinahusiana na imani, lakini leo sizungumzii imani. Kuna jambo fulani dogo sana natamani tuliangalie, lakini alipokuwa anaelezea, anasema kwa imani Ibrahimu akamtolea Mungu dhabihu ya mwanawe, kwa imani Rahabu, kwa imani Yoshua, watu wengi sana akawaelezea. Lakini kuna watu wa kuwaelezea kwa undani, akaishia juu juu. Anasema kwa imani Ibrahimu akamtolea Mungu dhabihu ya mwanawe, kwa imani Rahabu, kwa imani Yoshua, watu wengi sana akawaelezea. Lakini kuna watu wa kuwaelezea kwa undani, akaishia juu juu habari zao. Sikiliza, anasema hivi 32 pale, nami niseme nini? Kwa kuwa anasema nami niseme nini tena? Maana wakati usingetosha kuleta habari za Gideon na Baraka na Samsoni na Yefta na Daudi na Samueli na za manabii. Haleluya! Kuna habari nyingi ambazo zingesemwa kwa majuma mawili ambayo yamekuwa yakiendelea. Kuna habari nyingi ambazo mwinjilisti angezisema kwa habari ya masomo makuu ya Biblia. Kuna habari nyingi ambazo ningezisema kwa namna ambavyo Yesu Kristo amelitumia kwa habari ya kaya na familia. Yapo mengi. Nataka nikwambia kwamba kuna sura takribani 10 zimebakia katika kitabu hiki cha masomo ya kaya na familia, lakini nina imani ya kwamba yapo masomo mengi sana, masomo zaidi hata ya 20 ambayo mwinjilisti angeyasema kwa muda wa majuma haya mawili, lakini muda hautoshi. Kama ambavyo mwandishi wa kitabu cha Waebrania anasema ya kwamba muda hautoshi, maana kulikuwa na watu waliosalia ambao habari zao zingesemwa, kina Samson, kina Yefta, kina Baraka, watu wengi sana habari zao zingesemwa, lakini muda hautoshi. Pendwa, jioni ya leo pia muda hautoshi, lakini kwa sababu muda hautoshi, napenda niwaachie kitu kidogo, maana inawezekana ikawa muda mrefu sana ukapita sio tunakutana kama hivi, lakini ukifungua katika kitabu cha Ufunuo 3 fungu la 6 kuna kitu pale anasema, yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Kuna ujumbe fulani ulitolewa katika Ufunuo 3, ujumbe ukanenwa vizuri, ukazungumzwa. Kwa msomaji mzuri atagundua ya kwamba ujumbe huu ni mzito, lakini na imani ya kwamba kwa msikilizaji mzuri aligundua ya kwamba kuna ujumbe mzito ambao rafiki yangu mwinjilisti Leonard aliusema. Kuna ujumbe mzito ambao kwa muda wa wiki 2 umesema katika maeneo haya, na ni imani yangu ya kwamba kila ambaye alikuwa na sikio, kama hakuwa mbali kiasi hicho, aliusikia ujumbe huo. Ni imani yangu ya kwamba kila ambaye alikuwa akikaa nyumbani kwake, kila ambaye alikuwa katika shughuli zake, kwa sababu vyombo ambavyo vipo hapo vina uwezo mkubwa, aliusikia ujumbe huu. Na Biblia inasema ya kwamba kila ambaye anaishi ni kanisa. Haleluya! Wewe ndio kanisa, mimi ndio kanisa. Kanisa sio ile jengo. Na hii habari inaambiwa kwa makanisa na Roho ya kwamba kila ambaye ana sikio na asikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Muda hautoshi, lakini imani yangu ya kwamba watu wote ambao waliusikia ujumbe huu wana cha kujibu siku ya hukumu. Haleluya! Nisiende mbali sana. Imani yangu ya kwamba umesikia kitu fulani jioni leo, na mimi niseme ya kwamba Mungu awabariki sana. Sina mengi ya kuwaambia, lakini ninawashukuru sana kwa namna ambavyo tumekuwa tukishirikiana.
Nina imani ya kwamba wapo watu ambao walikuwa wakiniombea sana. Mungu awabariki. Lakini pia msiache kuniombea kwa sababu effort imeisha. Mzidi kuomba na kuomba na kuomba, maana jinsi ambavyo mnatumika ndivyo ambavyo changamoto zinakuwa nyingi. Kwa hiyo unapokuwa na fursa ya kupiga magoti kuomba, muombee sana huyu mtumishi wa Mungu. Haleluya. Lakini mwinjilisti amekuwa mtu ambaye ananitia moyo sana kwa muda wa majuma haya mawili, na wakati mwingine kazi imeonekana kuwa ni ngumu kwa kulingana na changamoto ya umeme, lakini mwinjilisti hakukata tamaa. Nimeona mara kadhaa akitembea nyumba kwa nyumba, wakati ambapo mimi kijana nilikuwa naonekana kuwa ninashindwa, lakini mwinjilisti alipita nyumba kwa nyumba, na tumekuwa tukishirikiana sana kwa muda wa wiki hizi mbili nzima. Mungu akubariki sana. Nataka nikwambie ya kwamba unapoomba pia ukumbuke kumwombea mtumishi wa Mungu huyu, maana kazi bado ni kubwa, na ukumbuke ya kwamba pambano halijawahi kuisha. Omba sana kwa watu wa Mungu. Lakini washukuru uongozi wa kanisa, Mzee Wilfred. Nisipokushukuru kwa niaba ya uongozi wa kanisa sitatenda haki. Jambo ambalo mmelifanya mwaweza kuliona ni dogo sana, lakini kwangu ni kubwa sana, na tayari nimeanza mbio ambazo si za kawaida. Haleluya. Nataka nikwambie ya kwamba kwa hii fursa mlionipa kuna kitu fulani nimekijenga katika maisha yangu, na kwa sasa nimekwambia huwezi kuelewa, lakini muda ukifika utakielewa. Mungu awabariki sana, ninawashukuru sana. Imani kufikia hapo sina cha zaidi. Mungu awabariki, mpige vita vizuri vya imani, ikiwezekana tukutane makao ya amani. Haleluya. Itakuwa furaha kubwa sana tukifika mbinguni tukishangilia wote tumeshinda vita. Mbarikiwe sana.